Waheshimiwa wabunge hapa kwa semina hii. To be honest, it has been an eye-opening session. Na sisi wabunge, mmetupa nyenzo za kuweza kufanyia kazi bungeni. Nyenzo zetu ni mbili, tunatafuta nyenzo kwa ajili ya kutunga sheria nzuri ambazo zinakuwa more responsible and responsive to wadau wetu. Lakini sisi wabunge kazi yetu kuisimamia serikali. Kwa mmetupa nyenzo za kuwabana serikali kwamba jambo hili wadau wanalitaka, kwa nini hamlitekelezi? Kwa jambo hili limekuwa ni jambo jema sana. Kwa tunashukuru kwa hilo. La pili, nadhani nataka kupongeza sana ushirikiano uliopo. Hiki ni mara chache kuona serikali inafanya semina na wadau wa private sector, ni mara chache sana. Kwa Mheshimiwa Waziri, hongera. Maanake hii inamaanisha kwamba waziri hana cha kuficha. Unaomba shangae kabisa, sio kawaida. Inamaanisha waziri na nyinyi mnafanya kazi kwa sababu mara nyingi private sector na serikali wanakuepana. Kwa hivyo sisi tumeshafanya semina nyingi hapa, lakini wanakuita private sector peke yao. Kwa bwana mkawaambia serikali hiki na hiki, lakini nyinyi mmeweka hapa waziwazi mbele ya waziri na waziri hajayakataa. Maana yake ni kwamba mnashirikiana na yeye, ajenda ni ya kwake, ni ya kwenu. Kwa hiyo jambo hili Mheshimiwa Waziri ni kubwa, ni zuri, sisi tunapongeza sana, ni jambo jema kabisa kabisa katika swala hili. Na of course mimi mwenyewe mimi sio tofauti na wenzangu, mimi sio mpenzi sana wa hizo tamthilia, lakini najua mke wangu ni mpenzi sana. Maana akikaa hapo kumtoa ni kazi kubwa. Lakini DSTV nadhani walianza hapa, wamefanya kazi kubwa. Sisi wengine ambao ni tunafuatilia mambo ya duniani, DSTV amekuwa msaada mkubwa sana kwenye kujua kinachoendelea dunia. Sasa hiyo ni wachache. Unajua watu wengi wapo kwenye haya mambo ya burudani, lakini sisi wengine wa hard things ndio huko ndo mimi natumia hela nyingi sana kwa DSTV kwa sababu ya mambo haya. Ila wananiudhi sana, wanatuma message nyingi saa zote, message fulani fulani, mpunguze hiyo bwana. Kwa hiyo tunakubaliana Mheshimiwa Waziri, naona kitu kikubwa ambacho kimejitokeza ni kwamba jambo hili linahitaji wabunge wote walipate. Na bahati nzuri tumesikia wadau wapo tayari kusponsor. Kwa hiyo tungeweza kukubaliana wewe mwenyewe na sisi kama tujipange kama tunaweza tukafanya ile jambo kabla ya budget. Lakini kwa jinsi ninavyoona halitakiwi lifanyike ile saa 7. Hii inahitaji muda. Kwa sababu wabunge wengi hapa tuwape muda wa kutosha, tusiwabane, mueleze, lakini wabunge wapate nafasi ya kuuliza maswali. Nadhani tulitafutie Jumamosi moja tukae pale saa 4 mpaka saa 9, saa 10, muda wa kutosha. Kwa hiyo nadhani hili mtaorganize Mheshimiwa Waziri na timu zako, mtakapokuwa tayari tutamwomba Spika kibali ili tufanye. Nadhani ni kitu ambacho ni kizuri sana. Mimi binafsi nimekuwa kwenye intellectual property right kwa muda mrefu, lakini hili jambo limenifurahisha sana. Yaani kuna mambo makubwa ambayo ya kushughulikia katika nchi hii. Unaona ni industry ambayo vijana wetu wangeweza kutajirika, wangeishi vizuri, lakini hatujaifanyia kazi vya kutosha. It is not fair. Yaani ni kama tu mtu unaye mkulima, kama tuna wapambania wakulima wasiibiwe mazao yao, kwa sababu ni mazao, sio? Kwa hiyo yaani tukichukulia hii, wewe unafanya biashara, unalima, mtu anakuja anachukua tu mahindi, yaani umehangaika, mtu anaenda this is what is happening hapa. Mtu amelima anaibiwa, mtu anafanya biashara yake anaibiwa. It's not fair. Tunahitaji hao vijana ambao ni wamefanya creativity. Ni jukumu letu waheshimiwa wabunge, kwa niaba ya wananchi, tuwalinde wapate haki yao, wapate uchumi na serikali pia ipate kodi.